Salama maisha tudumu, sitaki lawama munonilaumu, naomba salama maisha tudumu. Sitaki lawama munonilaumu, naomba salama maisha tudumu. Na ukinihama utanizulumu, na ukinihama utanizulumu.
Mtoto madoidoi anaimba na kucheza. Ah, mambo kama haya bwana. Mrembo. Baby. Honey. Sweet.
Shikamoo.
Haya poa. Baby, nina mazungumzo na wewe. Nina mazungumzo na wewe bibi wangu. Bana wewe sasa nisumbue bana, sasa niongee na baby wangu. Subiri usiondoke.
Wewe.
Nimekuwa hayo. Sikiliza mpenzi. Sikiliza, sikiliza. Mimi sasa silali. Silali kwa raha. Nalala na mawazo. Angalia mfano mdogo bibi wangu. Vijiti vitatu unaona hivi vilivyo hivi. Unaviona? Subiri kwanza, subiri, subiri, usiondoke. Vijiti vitatu hivi. Nani ananisumbua? Bibi wangu anataka kuondoka huyu. Halo? Ah, vipi? Zile milioni 3. Ah, yani nilirushwa jana pesa kidogo lakini sasa yani nimaliziwe. Subiri baby, subiri kwanza. Ah, hani wangu sweetie. He, he. Ah, pesa ninazo lakini nilikuwa nazo si nyingi sana kwa sababu nilizokuwa nazo hizi kama milioni 2 tu. Ehe. Ah, hazitoshi hizi, hazitoshi. Lakini sasa sikiliza. Niachie ndio niongee baadaye hayo. Haya sawa haya. Baby, sikiliza. Nimenunua simu hii kwa ajili yako. Nakuomba hani wangu. Pia nakuomba nipo.
Usiniguse. Ongea shida yako umalize niende zangu.
Sikiliza. Sikiliza mpenzi.
Kwanza usiniite mpenzi. Ukome. Mimi na wewe hatuendani. Sawa?
Sijui niwapige panda hawa.
Baby. Huyu mimi, huyu wewe, huyu Babse. Kwa hiyo nakuomba tushikane, nakuomba tushikamane.
Ongea kushamaliza niambie.
Huu ujiti kama Mwenyezi Mungu alivyoumba, unang'ara kama unavyong'ara wewe. Kwa hiyo ninakuomba nikubalie ombi langu.
Hivi huyu mwanamke
Wewe unioe mie? Kwanza kuvaa viatu wenyewe hujui. Sijui hivi viatu au matairi ya gari. Hebu nipishe huko.
Sikiliza. Subiri. Subiri please, nakuomba. Nakuomba bibi wangu, nakuomba. Sikiliza. Mimi usinione maskini hivi. Mimi si kama maskini. Mimi hii na act tu.
na nikipiga hapa siwakose hata mmoja. Napiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Mujui yaliyopo yaliyopo, musingeli nilaumu nilaumu. Amujui yaliyopo yaliyopo, musingeli nilaumu nilaumu. Kilonigandisha kwake ni mambo yake matamu, ladha ya askirimu askirimu. Kilonigandisha kwake ni mambo yake matamu, ladha ya askirimu askirimu.
Asiye kuwa tamu sana eti.
Leo naonyesha umaridadi kwamba najua kutumia panda. Shenzi.
Nenda mkweke wazi bebi wangu. Mimi hivi na act tu. Unaona? Yaani haya nimeng'oa. Yaani nimeng'oa kusudi. Usinicheke. Nimeng'oa kusudi. Kwa sababu actors tu. Huu chafu. Mimi sikufichi, nina pesa za kuzifanya sina. Na sina mtumizi nilomuona hapa duniani sasa sikufichi. Isipokuwa ni wewe.
Kuna haja ya kwenda kwa Maguo nimfikishie ujumbe. Mkewe ana mtu mwingine mpya tena mzee.
Pesa zangu mimi zote, nina gari, nina nyumba. Mbali ya pesa mfukoni, mbali ya pesa nilopigiwa simu. Na kuomba nikubalie ombi langu. Wewe ni mtumizi wa mali yangu.
Hebu nipishe mimi wewe. Ah.
Baby. Baby nakuomba yani. Mimi sikufichi. Nakupa ahadi na kama nitakukosa, wewe kila siku unanichukulia mimi zaize, lakini sikufichi. Mimi nakwambia kama nitakukosa mimi wewe, labda isiwe mimi nimezaliwa na mtoto wa kike. Sikufichi. Tena nakuna nyumbani. Vimbwanda ndo vivifanya. Utakuja mwenyewe nyumbani wewe. Sikufichi yani. Kwa heri.
Hiyo ice cream huyo unayoisifu yakuwa tamu na kwa itiapo sifa hiyo. Hiyo ni ice cream ya ukwaju. Na hivyo ulivyo muonekano wo wa sura na muonekano wa ndani ni tofauti mpumbavu. Kwa nje utakutikana mtoto mzuri kama nini weye. Mtoto mbichi, mtu na nguvu zo, kifua kama faru. Wajituma kwa kazi, mashallah, usiache kukupa sifa.
Maguo! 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 Ah, hayupo huyo. Maguo! Namsubiri hapa mpaka aje. Hapa namsubiri mpaka aje, ili jambo lazima ajue. Ha! Siwezi kukaa nalo. Na aliniambia nikiwa na jambo lolote nimfikishie, nimwambie. Sasa kazi yangu naona imeanza rasmi upya. Alafu inaniuma kama mke wangu.
Lakini ndani kumbe umbovu, tena kushaoza wanuka. Kunifahamu sijui. Na siko kuwa nakwambia hivi ukasema labda mimi nakusimanga. La! Mimi mpumbavu siwezi nikakusimanga. Wewe kushakuwa mwenzangu. Kwa hivyo mie nitakachokiona kwako wewe ni vizuri nikakwambia. Na sitokuacha hata siku moja mpumbavu hakuona wageleka. Kunifahamu sijui. Na sitaki tena uje urudi ukayafanya yashopita nyuma. Tizama mbele, tizama maisha. Kwa hivyo mpumbavu, naomba uwe kama maji yaliyotiwa ndani ya mtungi kisha yakafunikwa mfuniko wa ndoo. Sijasahau mie kuhusu safari ya kutaka kukurudisha nyumbani. Kijambo kipo. Ehe, hilo lipo. Nasubiri subiri tu. Kisha chingine mpumbavu. Jana mie niongea na yule fundi. Atukalafatia iboti yetu.
Kwa hivyo yule fundi kansema asubuhi mapema tukijaliwa itakuwa kashafika. Kichachuli nishamwambia na wewe nakwambia kesho tuna kazi. Chombo chataka kikapwezwe mapema ili tupate tukikalafati, maji ni mingi. Tupate tufanye kazi. Bamvua kesho kutwa laanza, zimbaki siku 4 tu. Unifahamu sijui. Tusijevuta na maguu chumbani, toka sitoki, toka sitoki kwa maslahi yetu sie. Mkija mkisema mwatakajibwaga kwa kulala, basi nyie ndo mfutao maji, mtakwenda chezea kidoo kama watumwa wa kipindi cha nyuma. Acha mimi niuke.
Mke wangu kwanza ninakununulia vizawadi hivi. Napita hapo nakuchukulia vizawadi hivi. Mke wangu ninavyokupenda mwenyewe. Ujisikie na wewe mtu, ujisikie na wewe una mume anakujali, anakuthamini. Unisikia? Usiwe na wasiwasi mke wangu, mimi mpatacho hichi, mpatacho hichi, kwamba wewe urizike na maisha ukae na mumeo vizuri. Haya, kuna halo halo nyingine huko nakununulia.
Asante sana mume wangu.
Unaiona hiyo? Usipate tabu kunitafuta mke wangu. Hicho kiswaswadu nakununulia speciali uweze kutumia. Ndio nakununulia kiswaswadu hicho, kesho kutwa nakuleta lile la kufuta. Fya, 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 la kupangusa.
30,000.
Eh?
Maana unamjua dada yangu mjane. Si ndo kumsaidia.
Ah, ni kweli mke wangu.
Hana msaada mwingine.
Ni kweli mke wangu, usemayo ni kweli. Haya. Hii. Tena umpe salamu.
Haya, asante mume wangu.
Umpe salamu, umwambie hasa kesho kutwa aje ashinde. Kwanza asubuhi mpaka jioni. Aha. Vipi? Ilikuwaje mpaka ukafika hapa nyumbani? Mimi sijakuita na wala sijatoa taarifa mie kwa wazazi kwamba wewe ujisako huku. Kuna kitu gani kikubwa zaidi hata kilichokufanya mguu mosi mguu pili mpaka hapa nyumbani?
Mume wangu, naomba unisamehe. Najua nilikosea sana. Kosa si kosa. Kosa kurejea kosa. Naomba unisamehe sana. Nishajifunza na dunia ishanifunza mie. Kwa hiyo naomba unisamehe. Maana umenirudisha nyumbani alafu uniletee huduma hata moja. Unadhania mimi atanihudumikia nani? Na wewe ndo mume wangu. Nyumbani kila siku wazazi wangu wananigomba, wananisema vibaya mimi. Naumia. Mume wangu nisamehe. Nimekosea sana, msamehe mume wangu.
Yote safari ndefu haikosi na misukosuko. Mimi ninachokuomba unyanyue mguu wako kwa mara ya pili urudi nyumbani.
Nisamehe basi. Nisamehe tulee watoto wetu.
Sasa mimi nifanye nini? Mimi nifanye nini? Kuna kitu gani kikubwa zaidi kilichokufanya wewe hata mimi unikiuke mumeo? Unaona mimi siumii? Mimi naumia. Tena naumia. Kama unavyonyoshwa vidole wewe, na mimi huko nje nanyoshwa vidole kama wewe. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, tusipige makelele majirani wakaja kaona huku ndani kuna vita. Ninachokuomba, nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Sawa?
Sawa.
Maana mpaka mimi naumia. Ndani ya moyo wangu naumia. Mke wangu nakupenda, mke wangu nakuhitaji katika maisha yangu. Lakini kwa hili lililokuja likafanyika, sijui nitafanya nini mimi moyo wangu hata ukunjuke na uwe wazi kuweza kukurudia wewe humu ndani na ukarudi zako nyumbani.
Lakini mume wangu, fikiria, mimi nimetoka nyumbani mguu mosi mguu pili mpaka hapa kwa mapenzi yangu yote mimi. Naomba msamehe mume wangu, nishajifunza mimi. Msamehe.
Na kuomba tafadhali, usitaki nipanda kichwani. Nyanyua miguu yako, nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Kwa mwanamume gani usikubali msamaha? Watu wanafanya makosa makubwa makubwa wanasamehewa. Sababu samehe kunisamehe tu.
Ondoka, nenda nyumbani. Ondoka. Mwanamume gani? Kukustamilia kwangu kote mimi kule. Bado unaona vile vile sio mwanamume. Unaniletea machozi ya kinafiki mimi. Unaniletea machozi ya kiuongo. Unafikira rahisi rahisi tu mimi nitaonesha moyo wangu kwako?
Wewe wasogea wapi huko?
Sasa wewe nikimbia mimi na nini?
Hamena kukimbia ili joto ulio ni
Joto hili hivi kushavumavyo wewe pia una joto. Hivyo vifungo kumfunga mpaka hapa. Sasa hapa nikimbia kwa tulala kwa shirika je?
lalako shirika vipi? Hebu sogea huko.
Babala hewa zangu za asubuhi. Nasikia kelele msijipigana nyie.
Hatupigani, karibu uje unywe rangi.
Jamani nyie.
Jana nahodha kunipanga vizuri. Asubuhi nitoke nimfuate fundi bandarini kwa ajili ya kuikalafati ile ngwanda. Lakini una asubuhi unaambia nisende tena, kuna nini?
Sawa sawa. Pale sitakwambia. Kwa sababu moja na mbili. Lakini kiukweli bwana fundi kampa farasi.
Farazi? Farazi ndio nini?
Yule bwana alikuwa na mkewe mjamzito.
Tulipotoka juzi kwa kanla. Sasa jana usiku nimejifungua. Mungu kamfanyia wepesi yule mtoto kapita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lazima jioni. Ndio nikamwambia acha niwe nitoke, lakini nikirudi nitakuja wapi? Sababu gani niliwaambia kwa nini usiku nimefanyia? Acha niingie hivi.
Haya.
Tuangalieni kesho kwa sababu kesho nayo ni siku.
Haya.
Na chengine siku ya kufanyani miti yote hufanya koya. Si chake wete wala si mkoani. Sote jamaa hali mbaya.
Kivipi?
Naam. Natoka mapema mie nakwenda tafuta ruzuku, lakini inishinda huu mkoba. Hauna jambo moja zaidi ya hizi kamba.
Sasa tutafanya nini?
Cha kufanya mie sinacho, maana mie nishafika kikomo. Sijui wewe mwenzako mfuko vipi, hauna tundu?
Nahoza, ukiona kwako kwafuka moshi, kwangu kwa waka. Na maanisha sina hata mia ya mwenge mfukoni mwangu.
Hivyo.
Sasa nahodha, kutumbua punda ni haramu.
Ha?
Ela ukizidiwa waweza kata kipande ukachoma ukaridhisha nafsio. Mimi na shilingi 5,000.
Akawe mpumbavu.
Nayo hakiba shilingi 5,000 ndani.
Kichachuli. Pesa ichukue hiyo.
Ha?
Pesa ichukue hiyo.
Mimi nipe pesa huyu? Hapa tu ala shirika tu anikimbia hapa.
Na mesi chukweti.
Nilikuweko huku mmekafika huku kwa kunikimbia mie. Nahodha, twende ndani, mimi naja kupa pesa huko ndani.
Kichachuli. Mtu hukataa kipigo hakatai pesa. Wewe pesa nilete huko ndani.
Wasogea wapi huku? Ndio kusema ndapelekea pesa nahoza. Lepua mbali.
Hebu kaa tule hapa.
Toka hapa. Lepua lemba kibubu.